Rakasano robosa yeketanama kota. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, amewapa, amekupa. Rakasano robo, kama alivyomwapia Musa, ndivyo mbingu inavyokuapia, ndivyo Kristo anavyokuapia, ndivyo kiti cha enzi kinavyokuapia. Lakini adui ameharibu, adui ameweka upinzani. Umefikiri chini ya kiwango, umefanya chini ya kiwango, umetenda chini ya kiwango. Leo badilika, leo bebesha nguvu, leo bebesha ujasiri, leo bebesha uthubutu, leo bebesha mamlaka. Ribo sana makoti nigaya rakasiki na mona mosaya yekenaya makoya masita ikia mosoya maya rakasaka likomosa. Pokea kuwa na uhodari ndugu, pokea kuwa na uhodari ndugu, pokea kuwa na uhodari ndugu. Biblia yangu inasema katika Yoshua 1:5, hapatakuwa mtu, hapatakuwa na uadui utakaosimama mbele yako daima. Lakini ninapoongea hivi, kuna uadui umejibebesha, umefadhiliwa na roho chafu, unafuatilia jina lako, unafuatilia majira yako, unafuatilia hatima yako, unafuatilia safari yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, omba mwanamke uliyeko hapa, omba mwanaume uliyeko hapa, omba binti uliyeko hapa, kubaliana na ukweli wa Kristo kwamba si sehemu ya kuonewa wewe, si sehemu ya kuharibiwa wewe, si sehemu ya kutukanwa wewe, si sehemu ya kucheleweshwa wewe. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Kristo. Ninaiachilia alama ya Yesu Kristo ndani yako, ninaachilia ile mamlaka kwenye maisha yako. Hiyo roho ya upinzani, hiyo roho ya upinzani katika ulimwengu wa roho inaharibu majira yako, inaharibu maisha yako, inaharibu safari yako. Na ipigwe leo, na ipigwe leo, na ipigwe leo, na ipigwe leo kwa damu na kwa jina la Yesu. Rika makoria ba rika makoria mosaya saiko robo saka. Upinzani, mapito upinzani, upinzani, sogea hapa mbele, sogea kwenye madhabahu, sogea kwenye madhabahu dakika chache hizi. Weka mkono wako kwa moyo wako, weka mkono kwa moyo wako. Raka sano robo saka taya yeketaya moto robo saka saika namo kota raba saka raka saka namo kota daya moko saka ingia.